Na leo tunaanza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Zaburi 116 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Mstari wa 13, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu za kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Daudi alikuwa anajiuliza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Alafu mstari wa 17 akasema, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Kwa lugha nyingine anasema kitu ambacho naweza kumrudishia Bwana ni shukrani. Haleluya.
Amen.
Tunaposema kumshukuru Mungu, maana yake kuna mambo ambayo Mungu amekutendea ambayo hauwezi ukamrudishia. Yaani kuna wema Mungu amefanya kwenye maisha yako ambao hauna kitu cha kufanya kurudisha zile fadhili. Hauna kitu kinachoweza kuendana na kile ambacho Mungu amekutendea. Kwa hiyo unaamua kumshukuru. Kwa shukrani ni pale ambapo kuna kitu unafanyiwa na unaona kabisa ulikuwa haustahili. Unaona kabisa hauwezi ukalipa kile ulichotendewa. Kwa hiyo unaamua kushukuru. Daudi kuna mambo Mungu alimtendea, kuna mambo ambayo Mungu alifanya kwenye maisha yake. Ikafika point akajiuliza hili swali, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Amen.
Maanake aliona neema ya Mungu namna ambavyo imefanya kwenye maisha yake, na akajiuliza nirudishe kitu gani kwa Bwana?
Amen.
Akasema nitarudisha shukrani.
Amen.
Akasema nitarudisha shukrani.
Amen.
Sasa leo sisi tunachojifunza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza, nianze mstari wa 14. Tasoma mpaka mstari wa 17. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 17. Anasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba neema imekuja kupitia Yesu Kristo. Njia pekee ambayo Mungu anaweza akaachilia neema kwenye maisha yetu ni kupitia Yesu Kristo. Tusome Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3. Ngoja nianze tu mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema. Sema, katika yeye tulipokea neema.
Katika yeye tulipokea neema.
Haleluya.
Amen.
Tusome pia Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4. Huyu ni Paulo sasa anawaandikia Wakorinto, anasema hivi: namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Anasema namshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Neema ya Mungu Tunaweza kuipokea kupitia Yesu Kristo. Mungu akitaka akupe neema, anakupa hiyo neema kupitia Yesu Kristo. Twende pamoja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huwezi ukaipata neema ya Mungu bila kumpokea Yesu Kristo. Ili uipate neema ya Mungu ni kwa kwanza kumpokea Yesu Kristo.
Amen.
Unapompokea Yesu, kupitia yeye unaipata neema. Na huwezi pia ukaielewa neema ya Mungu bila kumuelewa Yesu Kristo. Unavyozidi kumfahamu Yesu, unavyozidi kumjua Yesu, ndivyo ambavyo unazidi kuijua neema. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Kwa hiyo ukirudi pale Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 17, anasema Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maana yake neema ilikuwa haipo, lakini kupitia Yesu Kristo neema imekuja. Na sisi ambao tunampokea Yesu Kristo, neema inakuja katika maisha yetu. Tunaipokea neema. Tunavyompokea Yesu, hatumpokee tu Yesu kama Yesu, tunaipokea neema. Sasa neema ni nini? Ni pale ambapo Mungu anakupa kitu ambacho haukistahili. Mungu anakutendea kitu ambacho haustahili kabisa. Mungu anakupa kitu ambacho ulikuwa hautakiwi kukipokea. Mungu anakupa kwa sababu kuna neema ya Mungu imeachiliwa juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye huu mstari anasema juu ya neema, lakini kwenye huu mstari pia ameongelea juu ya Torati. Amesema Torati ililetwa na Musa, alafu akasema neema na kweli zimeletwa na Yesu Kristo. Kitu cha kwanza nataka nikuonyeshe kwamba neema ni bora kuliko Torati. Tunaposema Torati tunamaanisha sheria. Haleluya. Sheria maana yake ili upate kitu fulani unatakiwa ufanye kitu fulani. Hiyo ndio maana ya sheria. Waliwekewa taratibu, na zile taratibu walizowekewa walishindwa kuzifuata, walishindwa kuziishi kwa sababu wao ni wanadamu, wana udhaifu. Sasa Biblia inasema kwamba hiyo Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, alafu neema ikaja kupitia Yesu Kristo. Neema ndio inakupa msaada usiostahili. Neema ndio inamfanya Mungu atende mambo kwenye maisha yako yale ambayo wewe hauyastahili. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake kama unataka umuone Mungu akikutendea mambo ambayo yako juu ya uwezo wako, unataka umuone Mungu akifanya mambo ambayo haustahili, unataka umuone Mungu akitenda mambo ambayo kibinadamu yasingewezekana kutokea kwenye maisha yako, lazima uielewe neema. Na ili uielewe neema lazima umuelewe Yesu Kristo, kwa sababu neema inakuja kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Ili uipokee neema lazima umpokee Yesu Kristo, kwa sababu tunaipokea neema kupitia kumpokea nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia, Musa alileta Torati, na tunajua kabisa kwamba Musa alipoenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, walioingia Kanani ni wawili. Yaani kwenye kati ya watu milioni 2 ambao alienda kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani, waliofika ni watu wawili. Na kwenye wale waliofika Musa mwenyewe hakufika. Tuko pamoja watu wa Mungu? Musa mwenyewe hakufanya nini?
Amen. Hakufika.
Hakufika. Nataka nikuonyeshe, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, hivi inawezekana vipi Musa alishindwa kuingia Kanani? Torati, sheria. Ukitaka ushindwe kuingia Kanani yako, jiweke chini ya sheria, utashindwa. Lakini ukitaka uingie Kanani yako, jiweke chini ya neema. Haleluya.
Amen.
Acha neema ya Mungu iongee juu ya maisha yako. Acha neema ya Mungu ifanye, wewe ukae pembeni. Neema inachokifanya inamkaribisha Mungu kutenda kwa niaba yako.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Hiyo ndio kazi ya neema. Maana yake unaenda kwenye biashara lakini hauendi kutenda wewe, inaenda kufanya neema.
Amen.
Unaenda kazini lakini hauendi kuingia wewe kwenye ile kazi, inaingia neema.
Amen.
Unaenda kwenye ndoa lakini sio wewe unaingia kwenye ile ndoa, kuna neema ndio inaingia kwenye ile ndoa.
Amen.
Hakuna mtu aga anazuiliwa ambaye neema ya Mungu imeamua kuwa pamoja naye. Huwa hayupo huyo mtu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.